Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Willy.
Sababu hii kondoo imekuja, tukifikia ni kondoo tumeweka na zile zetu imekula zote.
We are tighter with William. We are tighter.
Hii safari ya kwenda mbinguni.
Ruto lies. For that is his nature.
Wow.
Shindwe.
Mchecheto.
And William, you talk to us. And you are so humble. William, William Nyasachiel, William, Willy.
Yule mzee sisi tunajua mahali anaendanga, anakuanga namba 2 always.
Na si ndio ilivyokuwa?
We are tighter with William. We are tighter.
I know what I'm doing, my friend. Hallelujah.
Brutalize.
All the time.
And all the time.
Ruto lies. For that is his nature.
Wow.
Shindwe.
And many people assume or think it is a joke.
Ndizo siasa ambazo zimekuwa nchini kwa kipindi karibia cha juma moja lililopita. Mambo na AUC, yani ile African Union, na baba alikuwa mmoja wao.
We did not succeed.
Ameshindwa tena mgeni.
Licha ya mbwembwe zilizoelekezwa kule Addis Ababa na juhudi za baba Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto, baba hakufaulu. Kuliendaje jamani?
Yule mzee sisi tunajua mahali anaendanga, anakuanga namba 2 always.
Ei bwana, hata humuonee huruma baba.
Tunajua kuwa Raila Odinga vile anafika hapa ataanza kusumbua. Tunataka kumpea warning. Akifika hapa aende polepole kwa Mama Ida, apewe chakula mzuri, akule, Mama Ida amfanyie massage polepole.
Hapana. Ati kweli Ruto?
Na si ndio ilivyokuwa?
We 2027 sasa kila mtu anajipanga. Ruto kupeleka baba AUC 2027, siasa zinajipanga. Rigathi wanajipanga, Kalonzo anajipanga. Mambo yatakuwa vipi?
Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Na Muthama anatahadharisha kwamba yeye aligulwa.
Muthama ukakulwa ula watethisye.
We, yani hizi siasa za AUC, at rais alikuwa anajipanga, eh?
I know what I'm doing, my friend.
Aki nyinyi ya mwendi mbinguni. Ati mlikuwa mmepanga tu hivi.
Hii safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu inaonekana watu wengi sana watabaki huku, hawako kwa hiyo safari.
Hii safari kila mtu ataenda kweli.
Brutalize.
All the time.
And all the time.
Ruto lies.
Wanasema hii safari si ati kwa watu wanadanganya.
Tutafanya bidii na hiyo mambo yote umesema, tutajipanga tuachane nazo, alafu twende mbinguni.
Na wanasema kweli ulikuwa na baba. Na kina Methu wanacheka.
We did not succeed.
Ameshindwa tena mgeni.
Ati
Mgeni ameshindwa tena.
Methu, hata nyinyi mmefurahi sana.
Itakuwaje mtu mwenye amekushika mkono rais wa Jamhuri ya Kenya anateka watoto wa wenyewe nyara, na wewe unataka kwenda kuongoza AU? Kwanza kuja hapa nyumbani, tutengeneze hapa nyumbani kabla hujaenda huko mbali huko. Watoto wetu wajenzi waliuawa, wewe ukaleta watu yako ukaweka ndani ya serikali. Wakati umetuacha kwa shida, unataka kwenda AU. Utakaa hapa na sisi tukiteseka, unatesekea hapa ndani. Wakati SHA haifanyi kazi, hata yako itakosa kufanyia kazi ukiwa hapa. Hakuna kwenda AU, kaa na sisi hapa.
Hivyo mmefurahi.
Na mimi nataka niambie hii watu wanasema ati sisi tumekosea kwa sababu tunacheka, kwa sababu Raila Odinga alianguka. Tutacheka na tutaendelea kucheka na tumefurahi sana.
Lakini kwa Gogo na Kaluma.
We are tighter with William. We are tighter.
Ameshindwa tena.
Na vile nilisema hatutoki. In fact now we have the glue and we have the cement.
In this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke.
We Gogo, haya mambo ya baba aliendaje? Ruto amemsaidia baba.
William, I saw you. Nobody told me. I saw with my two eyes. Riding in the same vehicle with Baba, our Baba Wuonwa, William.
Hey.
William, thank you very much. And when you want us, William, we saw you. We saw what you did to our very own somebody we value.
Tunajua kuwa Raila Odinga vile anafika hapa ataanza kusumbua. Hatutaki stress Kenya.
William Nyasachiel, William. William, telling you what you did to Baba.
Na hatuwezi wacha kucheka. Ile siku Gachagua aliumizwa mtoto yetu, mtu ya nyumbani, nyinyi mlicheka. Wakati yetu ya kucheka imefika. Msitukataze kucheka, tutacheka.
William, Gender thing alone first. I'm just congratulating William. And I want to tell you, William, just unite Kenyans. William, please put Kenyans together.
Hey, Riggy G, bado uko na mambo ya Ruto unamsumbua kweli wewe. Rais, ona mambo ya Riggy G.
On that 750 kilometer of road from Isiolo to Mandera. And many people assume or think it is a joke.
Riggy G, hii mambo unaonaje?
Sisi hapa watu ya mlima tulijifanya wajuaji, tukajifanya tunajua kondoo. Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya Sababu hii kondoo imekuja, tukifikia ni kondoo tumeweka na zile zetu imekula zote.
Ruto. Sasa We, sasa ni nani atakayeaminika hapa? Kimani kwa upande moja na msuta Raila kwa upande mwingine, baba ni kila kitu. Kimani.
And Raila Odinga, we respected you as a father of democracy in this country. But you have since transitioned from a fighter for democracy to a hired goon. You are now a mercenary for hire.
Aha, na kwingine.
Si baba aendelee AU. Mumesema baba anguke nayo pia AU. Tuko nyuma ya Raila Odinga aende AU as a Kenyan and a great nationalist and a patriot of Africa. And Baba Raila Odinga, you believed in the greater good of all the people of this country. You have united our country and we shall remain united.
Ndio Muthama anasema
Muthama ukakulwa.
2027. Ruto anajua kila kitu.
I know what I'm doing, my friend.
Yote 9, 10.
Sababu hii kondoo imekuja, tukifikia ni kondoo tumeweka na zile zetu imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi.
Amukeni ameshindwa tena.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.